Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, tumekutana hapa leo hii tarehe 25 Julai 2022 kwa ajili ya kuadhimisha siku ya kumbukumbu ya mashujaa kwa gwaride la maombolezo linalohusisha gadi idadi tano ifuatavyo: Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, Jeshi la Kujenga Taifa, Jeshi la Polisi, Jeshi la Magereza na Jeshi la Uhamiaji. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, ikumbuke kwamba Jeshi la Uhamiaji ndio linashiriki maadhimisho haya ya kumbukumbu ya mashujaa kwa mara ya kwanza mwaka huu.
Asante Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu. Inaombwa sasa Afande Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Jenerali Jacob John Mkunda uweke sime. Karibu. Asante. Inaombwa sasa mwakilishi wa mabalozi Mheshimiwa Balozi wa Zimbabwe Luteni Jenerali Sanyatwe mstaafu aweke shada la maua. Karibu. Asante. Inaombwa sasa Mstahiki Meya wa Jiji la Dodoma Mheshimiwa Profesa Davis Mwamfupe aweke upinde na mshale.
Hapo Mwaka 2016 wakati wa maadhimisho haya, hayati Dr. John Pombe Magufuli alitangaza rasmi uamuzi wa kishujaa wa kuhamia Dodoma. Napenda kuchukua fursa hii kusisitiza tena kwamba serikali imedhamiria kwa dhati kuendeleza uamuzi ule kama njia mojawapo ya kuenzi maono ya shujaa wetu hayati Mwalimu Julius Nyerere. Na katika hili naomba mniruhusu nirudie wito wa hayati Dr. Magufuli kwamba makao makuu ya taifa hili la Tanzania ni hapa jijini Dodoma na hakuna kurudi nyuma. Jitihada za kujenga jiji la makao makuu ya taifa zimeendelezwa kama mnavyojionea wenyewe. Mpaka sasa ujenzi wa awamu ya pili ya mji wa serikali pale Mtumba au Magufuli City unaohusisha majengo ya kudumu yatakayowezesha au yatakayotosheleza mahitaji ya watumishi wote unaendelea. Miundombinu ya barabara zinazozunguka jiji la Dodoma zinaendelea kujengwa. Miradi ya ujenzi wa uwanja wa ndege wa kimataifa pale Msalato, maji safi na salama pamoja na maji taka, umeme, mawasiliano na tehama inaendelea ili kukuza hadhi ya jiji hili. Pia serikali imekuwa ikihakikisha kunakuwa na mazingira bora kwa kupanda miti na kuweka mkoa wa Dodoma kuwa safi. Nadhani sote ni mashahidi, Dodoma ya miaka 8, 9 nyuma sio Dodoma iliyopo leo. Ndugu zangu, ushujaa sio tu kupambana katika vita au kuchangia kwa hali na mali wakati huo, bali hata kuiweka nchi kuwa salama kwa kuhakikisha kwamba kunakuwa na uhakika na usalama wa chakula, kunakuwa na maji safi na salama kwa wananchi, huduma bora za afya, elimu inayoondoa ujinga na kumwezesha mtu kujikimu, uwepo wa umeme wa kutosha kwa ajili ya kujenga uchumi na kuchangia usalama wa wananchi. Huu nao pia ni ushujaa, na katika hili Watanzania sote ni mashujaa, kwani kwa pamoja tunafanya kazi kuhakikisha mambo haya yanapatikana. Waheshimiwa viongozi, ndugu wananchi, kutokana na umuhimu wa siku hii, nataka kupendekeza kwamba kwa kuwa jiji la Dodoma linakuwa na uwanja huu tuko katikati ya mji, nipendekeze kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, ofisi yako pamoja na mkuu wa mkoa wa Dodoma kutafuta eneo kubwa na bora zaidi kujenga mnara wenye hadhi ya makao makuu ya nchi kwa gharama zitakazostahamilika au kwa gharama nafuu. Vile vile nipendekeze kwa ofisi ya Waziri Mkuu na vyombo vya ulinzi na usalama kuja na utaratibu wenye maadhimisho yenye gharama nafuu zaidi. Ndugu zangu, mwisho nitumie fursa hii kuwakumbusha mambo mawili. Kwanza, kuendelea kuchanja ili kujikinga na Uviko 19. Ugonjwa huu haijaisha na bado huwa unajitokeza tokeza. Tukichanja na kujiepusha na maradhi au maradhi haya ni njia moja ya kuliweka taifa letu katika hali ya usalama. Jambo la pili ni kwa mnamo tarehe 23 Agosti mwaka huu ni siku ya sensa ya watu na makazi. Naomba sote tushiriki kujiandikisha kutokana na umuhimu wake wa mipango ya maendeleo ya taifa letu. Na kauli mbiu yetu ya sensa mwaka huu ni jiandae kuhesabiwa, sensa tarehe 23 Agosti mwaka 2022. Hivyo kila mmoja wetu amuhimize mwenziwe na amwambie ushujaa ni kusensabika. Baada ya kusema hayo, na kwa moyo wa dhati kabisa, napenda nirudie shukrani zangu kwa kamati ya maandalizi kwa kuandaa vizuri maadhimisho haya ya mwaka 2022, na ninawashukuru pia viongozi wote na wananchi wa mkoa wa Dodoma mliojitokeza kwa wingi kwenye maadhimisho haya kuwaenzi mashujaa wetu. Aidha, natoa shukrani kwa Watanzania wote kwa kushiriki maadhimisho haya ya kumbukumbu ya mashujaa katika mikoa yote hapa nchini.
Nimwombe Mwenyezi Mungu aibariki Tanzania, Mungu abariki bara letu la Afrika, na Mungu hawabariki wa Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asante sana.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu kwa salamu. Kamanda wa gwaride, wafunge mguu, wapandishe silaha. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, mpaka hapo ndo tumefikia mwisho wa maadhimisho ya siku ya kumbukumbu ya mashujaa kitaifa hapa Dodoma leo hii tarehe 25 Julai 2022. Inaombwa sasa kwa heshima na taadhima uendelee na ratiba nyingine za ujenzi wa taifa letu. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais, asante. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, sambamba na maadhimisho ya kumbukumbu ya mashujaa, pia kuna huduma ya chanjo ya Uviko 19 ambayo inatolewa uwanjani hapa, vile vile uchangiaji wa damu salama. Asante.